Kufikia leo ilitarajiwa kuwa takriban mitambo 15,000 ya kuwasajili wapiga kura kielektroniki ingekuwa katika hifadhi ya tume ya IEBC ikisubiri kipenga kupulizwa tarehe mosi mwezi ujao kwa Wakenya kujitokeza kusajiliwa kama wapiga kura tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka ujao. Hata hivyo, kufikia sasa ni mitambo 200 pekee iliyowasili, huku siku ya kuwasilisha iliyosalia ikizidi kuwa kitendawili kisichoweza kuteguliwa kwa sasa. Tume ya IEBC inalaumu kujikokota kwa mwanasheria mkuu na Wizara ya Fedha kufanikisha kutiwa saini kwa mkataba wa malipo kati ya serikali ya Kenya na kampuni ya Safron Morpho iliyopewa zabuni ya kuwasilisha vifaa hivyo. Hata hivyo, mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai ameitetea afisi yake na kusisitiza kuwa haihusiki katika utoaji wa zabuni au malipo yoyote, ila tu kutoa ushauri wa kisheria kwa serikali na idara zake. Akizungumza na Citizen Nipashe kwa njia ya simu kutoka Naivasha, mwenyekiti wa tume ya IEBC Ahmed Issack Hassan alisema kuwa tume yake haina usemi katika mkataba huu au hata malipo ya mitambo ya BVR, na akaipa changamoto serikali ibebe mzigo wake. Hassan alifichua kuwa mitambo hiyo tayari imeundwa na hata kukarabatiwa kiutaalam na inasubiri tu malipo ili iwasilishwe nchini itumike kuwasajili wapiga kura. Na huku vuta ni kuvute ikishamiri, ni bayana kuwa muda unazidi kuyoyoma na shughuli ya kuwasajili wapiga kura huenda ising'oe nanga katika muda wa majuma mawili yajayo kama ilivyokuwa imeratibiwa. Hili huenda likaathiri maandalizi mengine muhimu ya uchaguzi mkuu ambayo yanafaa kufanyika kulingana na nyakati zilizowekwa. Usajili wa wapiga kura unafaa kuchukua muda wa siku 30, huku siku nyingine 30 zikitengewa shughuli ya kuisahihisha orodha ya wapiga kura na vilevile kuwapa Wakenya nafasi ya kuipekua sajili ya wapiga kura ili kuhakikisha kuwa majina yao yamesajiliwa vilivyo. Kisheria, sajili ya wapiga kura inafaa kufungwa siku 90 kabla ya uchaguzi mkuu, yani Disemba 4 mwaka huu. Hata hivyo, serikali inaandaa mswada wa kuifanyia marekebisho sheria ya uchaguzi ili kuongeza muda wa kukamilisha shughuli ya kuwasajili wapiga kura hadi tarehe 18 mwezi Januari mwaka ujao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.